Kusikiliza angalau muweze kutusaidia kuifikishia jamii lile ambalo tungefurahi na kutamani mtusaidie kulifikisha kwenye jamii. Mbele yenu ni timu kubwa kabisa ya utendaji kutoka kwenye kampuni yetu. Kama ambavyo mnaona bana nyuma inavyojieleza. Ukiangalia bana yetu nyuma hapo inakuonyesha E360 Mart. Kuna watu watakuwa wanajiuliza kwa nini E360 Mart. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuwatambulisha platform nzuri kabisa ambayo inaenda kuwakutanisha wateja na wafanyabiashara. E360 Mart ni platform ambayo inaenda kumkutanisha mfanyabiashara na mteja kwenye viwango ambavyo wafanyabiashara hawajawahi kuvifikia. Mara nyingi nyinyi mnajua unapopata nafasi ya kusafiri safiri kwenda nje ya mipaka ya Tanzania ni vizuri ukiwa unaweza kujifunza. Sasa imetupa nafasi hiyo ya kusafiri na kuona wenzetu wanavyofanya na kugundua ya kwamba sisi kama Watanzania tuna wigo mkubwa zaidi wa kufanya biashara kupitia mitandao. Kama ambavyo mnajua tulikuwa tunaona listi iliyotolewa kuonyesha matumizi ya mitandao Tanzania inavyoongezeka kila itwapo leo. Sasa na sisi pia tunamshukuru Mungu kwamba tukapata idea ya kuja nayo na imekuwa ni idea ya muda mrefu. Kama ambavyo unajua kuijenga platform kuna gharama kubwa, lakini kunahitaji investment ya akili na kadhalika. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza. Sasa ninayezungumza mbele yako mimi ni mkurugenzi mtendaji wa E360 Mart, kiwa na ndugu yangu Vincent, yeye anaishi Marekani, lakini upande wangu wa kulia yeye ni Peter, huyu anaishi Nairobi, yeye ndio boss kwenye technical bench la kuhakikisha kwamba vitu vinaenda sawa sawa. Lakini upande wa marketing yuko msichana ambaye mnamuona kabisa, ukiona wadada hivi mnajuaga wadada hivi wamekaa kwenye department za marketing, yani wakifika uchomoki kibiashara. Lakini yuko mdogo wangu George kwenye upande wa kuhakikisha mambo ya magraphics na kadhalika yanakaa sawa sawa. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuko hapa kwa ajili ya jambo hili, lakini mimi nazungumza kwa lugha ambayo wengi zaidi mnanielewa. Ndugu yangu sio mzuri sana kwenye Kiswahili, lakini angalau anaweza kuongea kwa Kiingereza, alafu mimi yale ninayoyamudu kuyadadavua nitakuwa nasaidia kuyadadavua. Please, Vincent.
Thank you. Like he said, my name is Vince. I'm from the US, but originally from here. I've been in the US for 18 years now, 17 going to 18. I would like to thank everyone for coming. Forgive me, I'm not used to the media, as you can see, but I will do my best.
Jamani, mnahitaji niwe na tafsiri au aendelee tu? Aendelee. Okay, very good.
Okay, so him and I teamed up to make this happen. I've been involved with stuff online for a very long time, since 2014. It's actually half of what I do. And we actually are happy to make this happen today. We thank everyone that showed up to support this idea. Our future should be that every Tanzanian in all the corners of Tanzania should be proud of what we are doing here. We want this product to be for Tanzanians, and we basically ask everyone to support the idea. It is something that is still being developed. We hope to make it even better the way we think about it. We are so glad this is happening, and thank you everyone for coming.
Oh, yes. Thank you so much, Vince. Sasa nisaidie tu kufafanua machache ambayo ndugu yetu alikuwa anasema. Najaribu kusema kwamba yeye anaitwa Vince, anaishi Marekani kwa muda wa kutosha, na mimi na yeye tumeweza kuchanga akili kwa pamoja. Mimi pia nina akili, kwa hiyo unaposikia amesema Marekani wage unaelewa, kwa sababu kuna mtu akiniona anaweza kufikiri sema Masanja ni mmoja na akili, umesikia sasa tumechanganya akili. Sasa tumekuja na idea hii nzuri sana. Nataka tukusaidie wewe uelewe ya kwamba wako wafanyabiashara wengi ambao hawafanikiwi katika biashara zao sio kwa sababu hawajui kufanya biashara, ni kwa sababu hawawezi kuzitangaza hizo biashara. Lakini utaelewa kwamba kutangaza biashara ni gharama kubwa. Kuna department kwa ajili ya marketing kwenye maofisi mbalimbali ambayo inawakosti hela ndefu kwa mwezi kulipa watendakazi. Lakini sisi kupitia E360 Mart tumekuwekea platform ambayo inakuwezesha kukutana na wateja, hata kama mteja hajaamka kutoka nyumbani mwake, anaweza akaijua biashara gani inafanyika sehemu fulani, nani nimuone kwa ajili nini. Na katika kuanza tulichokifanya, tumeweza kuweka mazingira rahisi sana kwa wafanyabiashara. Mahali hapa unakutana na mteja na mteja anaweza kununua bidhaa kwako direct. Nyi wawili mnawasiliana, mnakutana. Na jambo zuri tunalotamani kuona, tunatamani kuona E360 Mart inakuwa ni kituo cha kuwakutanishia, lakini sisi tunaweza kukupa angalizo.
Hasa hasa kwa nyinyi wateja ambao mtaingia kwenye platform yetu kununua bidhaa, ni vizuri zaidi kwa sasa, kwa sababu kama ambavyo umemsikia Vince anasema tunaendelea kuitengeneza tena na tena hii platform ili iwe bora zaidi. So kwa sasa unaweza kuwasiliana na mfanyabiashara moja kwa moja, lakini tutoe wito kwa wafanyabiashara. Kwenye platform yetu tumeweka namna nzuri kabisa inaweza kukufanya uaminike kwa wateja wako. Sasa kuna mnajua kwenye mitandao ya kijamii kuna kitu unasikia mtu anasema mimi nimekuwa verified kwenye mitandao ya kijamii. Sasa sisi pia kwenye platform yetu tuna verify wateja wetu au wafanyabiashara ambao tunawaweka kwenye platform yetu wanakuwa verified. Ukiwa verified inakupa uhakika wa kuaminika na wateja ambao wanaingia kufanya biashara ndani ya platform yetu. Kwa hiyo ni vizuri sana nyinyi wafanyabiashara mnaotusikiliza, unapoingia au unapoweka biashara yako katika platform yetu ni vizuri uhakikishe biashara yako imekuwa verified, maana yake una document zote zile za kiserikali zinazojulikana, na kwa ajili hiyo inakuwa jambo zuri. Platform hii itasababisha wafanyabiashara wa Tanzania kujulikana na kuuza biashara zao ulimwenguni kote. Sasa unaposikia E360, hiyo E maana yake tunazungumza biashara itakayofanyika kwa namna ya mtandao. Hiyo inawakilisha internet, tunafanya biashara kwenye mtandao. Lakini hiyo 360 ni nyuzi 360. Kwa kifupi tunakava nchi nzima ya Tanzania. Na jambo hili lieleweke vizuri. Tunao marafiki wengi nje ya mipaka ya Tanzania. Wao hawataweza kuweka bidhaa kwenye platform yetu, lakini wanaweza kununua bidhaa kutoka kwenye platform yetu. Kwa kifupi, biashara hii inawahusu Watanzania. Tunataka kuinua uchumi wa nchi. Tunataka nchi ifunguke. Umesikia Mheshimiwa Rais anafungua nchi kimataifa. Sisi tunamsupport Mheshimiwa Rais kuifungua nchi kimataifa. Lakini jambo zuri ni kwamba tumeweka humo ndani utaratibu mzuri kwa wafanyabiashara. Tumeweka namna tofauti tofauti ambazo mfanyabiashara unaweza ukaweka biashara yako humo kwa viwango tofauti tofauti. Niko na Peter, anaweza kawa na jambo la kuongeza pia. Please Peter.
Thank you. Nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kufika siku ya leo. So tumekuja na kitu very special kwa ajili ya Watanzania. Kwa majina mi naitwa Peter Orang, natoka Nairobi. So I'm the head of technical team ya kuangalia jinsi application itakuwa ina serve watu. So sisi tuko hapa kuhakikisha this application inafanya kazi vizuri na inaenda very, very smooth na hakuna maybe kwenye server inaenda vizuri, haigomi, haifanye nini. So tuko hapa kwa ajili ya hiyo. So na expect Watanzania wote wajiunge kwa hii 360, wafanya biashara na wateja. Hii kitu ni mzuri, itawasaidia na itakuwa ina save time, inafanya mambo yanaenda, mteja anapata kitu chake kwa wakati na inapeleka tu mambo vizuri. Asanteni, karibuni sana, karibuni sana.
I would like to appreciate all the medias zilizofika, and I would love to assure all our customers kwamba the services will be good, and I would like to emphasize that it's time for us to go digital kwa wale wote wafanyabiashara wakubwa na wadogo. So we know the world is changing right now. Kwa hiyo let's go as the world wants. Twende digital, we get more customers for ourselves and NGOs too. And I'm assuring you that this is the best platform you ever use. Kwa hiyo to see, let's give, I want to assure you that this is the best, best platform. Kwa hiyo let's show up for this opportunity, and it's time for us to go digital. That's all.
Safi sana. George, kutoka kwenye idara yako pia, kama liko neno pia unaweza kuongezea.
Asanteni ndugu waandishi, mimi sio mwongeaji mzuri sana, ila kikubwa ni kwamba platform hii hapo tumewaletea Tanzania, inapatikana Google Play, I mean Play Store na App Store, sawa, lakini pia inapatikana kwenye website www.e36mart.com. Kwa hiyo kama utaweza kudownload kama kwenye simu yako ya Android, iPhone ama kama una kompyuta tu, kama kuingia kwenye website moja kwa moja ni nzuri zaidi. Asante.
Muda tuwaombe waandishi wa habari tafadhali sana tusaidieni kufikisha ujumbe huu kwa watu, na Mungu awabariki sana.